Mimi kwa jina langu naitwa Anatori Sylvester Kamuli, ni mwenyekiti kamati ya shule Jenerali Musuguri kutoka kata ya Ihumwa, wilaya ya Dodoma mjini.
Na katika haya mafunzo wewe umejisikiaje kujumuika katika mafunzo ya namna hii?
Kwa mimi nimejisikia raha kwa sababu kwanza nina future ya kujitoa katika kazi mbalimbali. Na katika kazi cha kwanza kulingana na hali nilionayo ya ulemavu, lakini nimekuwa ni kioo cha jamii katika mazingira ninayoishi. Jamii inanikubali 100% kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nimejikubali mwenyewe kwanza kulingana na hali yangu, na ndio maana kwamba ninakuwa na upendo wa kufanya hizi kazi na ninajumuika na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu kazi yangu naipenda kulingana na hali nilionayo, najisikia raha na nimekutana na walimu wa kata mbalimbali katika ndani ya wilaya yetu. Lakini pia furaha ninayojisikia, nimepokea mafunzo mazuri nikiwa kama kiongozi ambaye nitapeleka ujumbe kwenye jamii inayonizunguka ili uweze kufika vizuri. Lakini lingine ambalo najivunia, nimeweza kufanya kazi nyanja nyingi, wakiwemo walimu ambao ni shule ninayoongoza kama mwenyekiti wa shule. Wameweza kutokea walimu kwenda kupanda madaraja kuwa wakuu wa shule maeneo mbalimbali wakitokea Jenerali Musuguri. Kwa haraka haraka hapa ndani ya semina hii ambayo nipo nikiwa kama mwenyekiti wa shule hiyo ninayoiongoza, wapo walimu watatu ambao wametokea kwenye shule ninayoiongoza Jenerali Musuguri. Yupo mwalimu Lugayana alihamishiwa Chahwa, kwa sasa yuko shule ya msingi Chaduru. Lakini pia yupo mwalimu Masawe, alikuwa mwalimu wa kawaida pale miaka ya nyuma, kwa sasa ni mwalimu mkuu mlezi mjini. Lakini pia ninaye mwalimu Msonda ambaye tumefanya naye kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mwaka jana pia aliweza kupandishwa madaraka kuwa mwalimu mkuu Chololo. Kwa hiyo najisikia raha, inaonekana kwamba shule nayo iongozi inachapa kazi vizuri na inazalisha wakuu wa shule maeneo mbalimbali.
Na licha ya ulemavu uliokuwa nao, ni changamoto gani ambayo unazipitia zaidi ambazo unaona kwamba hizi changamoto ninazipitia ni kikwazo kikubwa kwako wewe?
Changamoto ambazo ninazo katika kulingana na hali yangu nilionayo, nahitaji nikipata usafiri wa vyombo vya moto kama bajaji, nitafanya kazi zangu vizuri bila hata kuteteleka, kwa sababu ndiyo changamoto ambayo naiona ni kubwa kwangu. Lakini nikiweza kuwezeshwa vyombo kama kupata bajaji, kwa maana nitafika maeneo mengi kwa ajili ya kufanya kazi zangu ambazo najitolea. Sio tu kwamba ni mwenyekiti wa shule labda, lakini tayari hapa nilipo pia ni mdau wa maendeleo ya elimu katika shule zangu zilizoko kwenye kata yangu ya Ihumwa. Ziko shule za msingi mbili, kuna shule ya sekondari moja, zote ni mdau wa elimu. Kwa hiyo zote zinanitegemea, zinapohitaji mawazo kwangu tunafika kushauriana na tunaenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo nikipatiwa chombo cha usafiri kama bajaji, kwa maana nitafanya kazi vizuri sana na nitafika eneo kubwa.
Na wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii niombe tu jamii kwamba wasiwafiche watoto wenye ulemavu, wawatoe, na kama wanaona kwamba wawezi wao kuwatunza wawaonyeshe, ili sisi wadau wa elimu na wadau wengine kama mimi mwenye ulemavu, kama mdau mmojawapo wa kitengo hicho cha ulemavu, nitaweza kuwaonyesha njia kwamba wafanye kipi ili waweze kupatiwa elimu. Kwa sababu mtoto mwenye ulemavu asipopata elimu, ina maana tayari unaharibu maisha yake. Lakini akishapata elimu maisha yake yanakuwa yako sawasawa na anaweza akajumuika na watu wengine.
Kwa majina naitwa Catherine Moshi Shauri, Ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Ilazo iliyopo kata ya Ipagala.
Kuna mtu ambaye kidogo ana uhitaji wa mahitaji maalum. Je, katika mafunzo haya ambayo mnaendelea nayo ni mnamchukuliaje na mnamuonaje pia katika mafunzo yenu?
Sisi tunamuona yuko vizuri sana, lakini pia tumekaa hata leo dakika 5 zilizopita nimemuuliza kama ana baiskeli ya kumsaidia kwenye shughuli zake, akasema baiskeli anayo lakini imechakaa, anahitaji apate bajaji, labda kama bajaji. Anapenda sana kufanya hizi shughuli ili kuwafichua watoto walemavu ambao wanafichwa ndani na wazazi wao. Kwa hiyo anasema alikuwa anatusimulia hapa sasa hivi angepata chombo cha moto ambacho kitamsaidia kumuvu kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anasema yeye anapenda sana kufanya hii kazi hata bila malipo, ili mradi tu apate chombo cha kumsaidia kuenda sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na wito wako kwa serikali au jamii au watu ambao wanawazunguka na wanamzunguka yeye pia?
Wito wangu kwa serikali na pia kwa jamii, tusiwanyanyapae walemavu kwa sababu hawa pia ni wenzetu. Kwa hiyo na watu wote ambao wana watoto walemavu ndani wasiwafiche, wawatoe ili waweze kupata elimu bora, na watakuja kutusaidia na watakuja kuwa viongozi hapo baadaye, kama baba hapa anavyotusaidia na mawazo mazuri sana. Kama leo tulikuwa kwenye grupu moja, tulikuwa tunajadili mambo fulani ambayo tulipewa kwenye mafunzo ya kikundi, ametuonyesha mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tusichukulie kwamba hawa hawawezi kufanya jambo lolote. Hawa wapo sawa na sisi tukiwawezesha. Pia naiomba serikali iwaangalie sana kuwasaidia, na wadau wote waweze kutambua michango ya walemavu na kuwasaidia mahitaji yao kama baiskeli na hivyo vyombo vya moto ambavyo kama bajaji nini ambavyo vitawasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.